Asifiwe Yesu. Mwenye macho aambiwi nini? Simusimame tu. Poleni, natumianga ufumbo, mafumbo ama sijui vitu gani. Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni. Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni. Hakuna mwingine tena. Chezea tu hapo chini. Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena. Yesu,
Kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena.
hakuna, hakuna,
Kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena.
hakuna, hakuna.
Kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena.
Tuimbe Yesu,
Kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena.
Yesu, Yesu,
Kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena.
Yesu, Yesu,
Kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena.
Yesu, Yesu.
Kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena.
Hakuna, hakuna,
Kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena.
hakuna, hakuna.
Kama Baba wa mbinguni,
Kule mbinguni,
hakuna mwingine tena.
Yesu,
Kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena.
Yesu, na Bwana
Kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena.
hakuna, Yesu wangu
Kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena.
hakuna, Yesu
Kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena.
Adonai, Adonai,
Kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena.
Adonai, Yesu,
Kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena.
hakuna, hakuna,
Kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena.
hakuna, Yesu,
Kama Baba wa mbinguni.
ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Yesu, ni wewe, wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Yesu, ni wewe Bwana, ni wewe, wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Yesu, ni wewe unaonyesha, ni wewe, ni wewe Bwana, Yesu,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Yesu, ni wewe wafungua, ni wewe fungua tena, Yesu,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Inua mikono yako juu. Vunja kila vifungo, vunja kila ndimi mbaya za watu, vunja kila roho za watu mbaya. Msidhanie watu wanafurahia, ni vita.
Ni vita, ni vita, ni vita. Kununua hii sio kufanikiwa, upali vita, vita, vita.
Kila anga za ajali riboshekene mosaikatairisaikatiatata moshekebo rikatia mosaika kaikatabo midomo mibaya riseiketerebobo moshekene baba maikatiri rikatarabobo
Wewe Bwana, ni wewe, wewe Bwana, ni wewe Imanueli, ni wewe, wewe Bwana, ni wewe wastahili, ni wewe Yesu wangu, ni wewe Mungu wa majeshi, ni wewe, wewe Bwana Yesu, ni wewe mwenye njia, ni wewe, wewe Bwana, oh, ni wewe kule mbinguni, ni wewe, ni wewe Bwana, Bwana Yesu, ni wewe unabariki, ni wewe, wewe Bwana, oh, ni wewe madhabahuni, ni wewe nyota yao Bwana, ni wewe mwenye nguvu, ni wewe, ni wewe Bwana. Mambo ya Walawi, Mambo ya Walawi 8 mstari wa 14 inasema hivi: kisha akamleta yule ng'ombe mume wa sadaka ya dhambi, na Haruni na wanawe Wakaweka mikono yao katika kichwa cha huyo ng'ombe, cha hiyo ng'ombe wa sadaka ya dhambi. 22. Kisha akamsongeza kondoo mume wa pili, huyo kondoo weka wakfu. Na Haruni na wanawe wakaweka mikono yao kichwani mwa huyo kondoo. Amshini mtoto wenu pia aguse pale, kwa sababu ilikuwa familia moja na iligusa kila mahali. Kabla sijaomba kwa kitu chochote, wekeni sadaka yenu kwa hii maandiko ya Mungu. Hizi vyombo viko na karama. Maandiko inasema waliweka ng'ombe, waliweka kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaamini Kristo. Bwana Yesu. Kifunguo iko wapi ingine? Wapi kifunguo? Unajua hii kifunguo toa. Nisifunje mseme nilikuwa na wivu. Kwa nini mlisahau hii kifunguo? Hii ni kitu ya maana kwa hii. Umayeona mke ambaye ameoleka katika ndani ya ndoa yake, mawazo mengine iko ndani ya ndoa na mawazo ingine iko nje kumtafuta mtu mwingine. Iko tu kama hii kifunguo. Kila ambacho namaanisha ni hii katika kiroho. Kifunguo hii ikiwa hapa peke yake moja hii, na niliwaambia mapema, mkiileta hizo ufunguo mbili isikosekane. Hii itakuwa imetakaswa, hiyo ingine ichatakaswa. Iko katika Ukristo na tena haiko katika Ukristo. Hii kifunguo kitu yenye utafanya, utaileta tu ikae kwa hiyo madhabahu siku moja tu na alafu kuja uichukue. Sawa? Kwa sababu hii inatakaswa na hiyo ingine ichatakaswa. Kumaanisha hii mashini inaweza kamatwa na mtu yoyote na ikaenda. Ndio maana nimetumia mguu mmoja iko ndani, mguu mmoja iko nje. Bwana Yesu mwenye uwezo, mwenye nguvu, mwenye ufalme, jinsi ulitendea watoto wako kina Haruni, Bwana Yesu, waliingia ndani ya madhabahuni na watoto wote, na walikusa kila ambacho uliwapa wakulete kwa madhabahu, na Yesu uliwabariki pamoja na watoto wao, na wote walikusa, na Baba watoto wako ndio hao wamekusa nyumba hii, Bwana Yesu, katika masaa jinsi ulikaa ndani mwao, wakasemesana, wakaamua siri hii. Yesu wa Nazareti, nafungulisha biashara, nafungulisha wateja, hawatakosa siku yoyote, hawatakosa siku yoyote. Ee Yesu wa Nazareti, ikubalike na watoto wako, ikubalike na watoto wako popote atakanyaka, vizuizi havitakuwa, vizuizi havitakuwa. Neema yenye nguvu, neema yenye upako, Yesu iwatangulie. Kiti hii yoyote yule, Bwana Yesu, atakaye kwa mpango wa kando atachomeka tu kwa kiti hiki. Wengi wamekamata watu. Yesu wa Nazareti, nimekemea hiyo roho, nimekemea hiyo spirit. Shetani hana uwezo wala mamlaka ndani ya hii pikipiki, inaitakasa machoni pako. Mtoto atakayeitumia, Yesu wa Nazareti, mupe neema, Mupe ufahamu, mupe mwelekeo katika barabarani. Yesu naye akubariki na watu kule njiani akubariki. Wengine wajiulize maswali, mbona ni huyu peke yake? Watakuwa wanatunga laini wakisema huyu apeleke, huyu mwingine angoje. Na yoyote jinsi atakavyofikiwa yeye kwenye ataenda, sitakuwa pesa za maana, sitakuwa pesa za maana, sitakuwa pesa za maana, sitakuwa pesa za maana. Yesu kurutumu hizi nimezigusa kwa damu ya Yesu. Popote itakanyaka, neema ya ulinzi iwe juu yake, neema ya baraka iwe juu yake, neema ya ulinzi iwe juu yake. Baba, wengine magari siko mbele yao, ninaona mfalme ukiwashukushia neema, ukiwaritishia neema. Wewe ni Mungu, hakuna aliye kama wewe. Baba, kifunguo hiki nimekitakasa jinsi ulimupa Isaya akiinama kwa miguu zako. Kifunguo ni nyota ya maisha, ni kifunguo ni ndani ya mtu, tena ni nyota ya maisha. Baba, ndani ya gari hili ifunguliwe, litamalaki machoni pako, ling'ae machoni pako, ling'ae machoni pako. Baba, ninafunga kila spiriti mbaya, ninafunga kila roho mbaya, ninafunga kila roho mbaya. Roho za wivu ninazifunga juu ya hewa, roho za wivu ninazifunga zote, kila matakwa yao, matamshi zao sote tayari zimeshanena, tayari wameshazungumza, tayari wameshakecheli, kamejifanya, watashika kesho. Hiyo roho ipigwe na radi ya damu ya Yesu. Hiyo roho ipigwe na radi ya damu ya Yesu. Hiyo roho ipigwe. Yesu, wewe ni Mungu. Atakayeendesha pikipiki hii, ninaondoa vita juu yake, ninaondoa vita juu yake. Ni mambo mengi watazungumza, ninaondoa vita juu yake. Na yoyote atakayekuwa kinyume, Yesu apate magonjwa ya kikafula mwenyewe, apate tu magonjwa ya kikafula mwenyewe tu, mwenyewe tu, mwenyewe tu, mwenyewe tu, kuliko roho mbaya. Yesu naye pia ukamtendee tu, kwa maana wewe ni Mungu. Kifunguo hii naibariki kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu. Yesu naomba na kuwafungulisha. Amen.